Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Hapa nazungumzia Young Africans. Mchezo wa leo walikuwa wakiweza kuzitafuta alama tatu mbele ya Namungo FC kutoka pale mkoani Lindi katika uwanja wa Majaliwa Stadium, ambapo mchezo umeweza kukamilika dakika takribani 90 ambazo zimeweza kupigwa pale katika uwanja wa Majaliwa. Nini ambacho kimejiri nimekusogezea hapa uweze kujua na dakika 90 ambacho kimetokea pale. Pia kauli za wachambuzi pamoja na wasemaji utakwenda kuzisikia hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Karibu tuweze kuzungumza yale yote ambayo yameweza kujiri katika anga zima la kimichezo. E bana, klabu ya Young Africans leo walikuwa wako uwanjani kuzitafuta alama tatu. Hapa nazungumzia katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara ambavyo inavyoonekana mpaka sasa kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara walikuwa wameweza kuachwa kweli kweli. Yanga ilikuwa ikishika nafasi ya tatu kabla ya mchezo huu wa leo, ambapo mchezo huu umeweza kuwapatia Yanga mabao takriban mawili, bao la kwanza likifungwa na Kennedy Musonda, ukiweza kushuhudia akiweza kuandika bao safi kabisa, akiweza kupokea pasi kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli, akiweza kumwachia assist tamu kabisa ambayo Kennedy Musonda hakufanya iana, akazidi kujiwekea nafasi nzuri ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini bao la pili likiweza kufungwa na Clatous Chota Chama, likifungwa na Pacome Zouzoua akipokea assist ya Clatous Chota Chama akiweza kumpasia, hapa nazungumzia Pacome, na kuhitimisha ikiwa mabao 2-0. Yanga kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara anashika nafasi ya pili, ambapo nafasi ya tatu yuko Azam, nafasi ya nne kuna Singida Black Stars, wenyewe wanashika nafasi ya nne ambao ni Singida, nafasi ya tatu yuko Azam wakiwa na pointi 27, michezo ni 12 ambao wamecheza. Lakini kwa upande wa Young Africans wao wana michezo 11 ambao wamecheza wakiwa na pointi 27, lakini kwa upande wa Simba wenyewe wana pointi 28, wamemwacha Yanga pointi 1 wakiwa michezo wako sawa kabisa, wanalingana michezo ambayo kila mmoja ameweza kucheza, unaona bana. Lakini ukipitia kwenye page ya Hans Lafel, mchambuzi anasema ya kwamba bingwa mtetezi Yanga amerudi kwenye njia za ushindi baada ya kupoteza mechi tatu mfululizo. Kwa mbali tumeanza kuona idea za kocha mpya wa Yanga Sead Ramovic. Chini ya Gamondi tulishuhudia Yanga yenye kasi pia na Maxi kuingia katikati kuungana na Aziz Ki kutengeneza idadi ya namba 10 watatu kwenye half space, ila Yanga ya Ramovic ikiwa na mpira inatengeneza umbo la 4-4-2 kivipi? Nyuma wanabaki walinzi wawili Jobu na Nondo, kisha Abuya na Muda wanakuwa mbele yao kwenye zoni ya 8. Unaona bana, akizungumzia mambo ya kitaalamu zaidi hapa kwenye hiki ambacho kilichoweza kutokea kwa siku ya leo. Lakini ukipitia kwenye peji ya Haji Sunday Manara, afisa habari wa zamani wa klabu ya Young Africans, yeye chapisho lake ambalo ameweza kuliandika baada ya dakika 90 za mchezo huu, ameandika alhamdulillah, akimshukuru Mwenyezi Mungu na kusema we done, wanaume ongeleni sana wachezaji wetu, mmetupa heshima mtaani na mmeturudisha kwenye njia tulizozizoea. Ipo hivi, ukiwa na boli uwanjani kisha ujui matumizi yake, basi mpe Clatous Chota Chama, atajua pa kupeleka. Ni moja kati ya wachezaji ambao wameingia katika kipindi cha pili na kuweza kuonesha ubora mkubwa kwelikweli katika siku hii ya leo. Kiwango cha Clatous Chota Chama Kadiri siku inavyozidi kwenda anazidi kuweza kuwaacha watu midomo wazi. Kuna mwingine mumsaidie, Chama ndiye mchezaji bora wa kigeni kuwahi kucheza katika ardhi ya Tanzania. Leo kila kurasa unazopita ni kuhusiana na mwamba Aziz Ki, na pamoja wakimzungumzia kuhusiana na Clatous Chota Chama. Wanasema Stephane Aziz Ki ni mchezaji mkubwa sana na ana kipaji cha ajabu sana, ila hajawa na nyakati nzuri hivi karibuni, ndio maana kuwa kwenye level yake. Kocha ndiye alimtoa kama mchezaji wa kwanza kipindi cha pili tu kilipoanza na akampatia namba Clatous Chota Chama. Game rasmi ikabadilika hapo. Tofauti ya Stefano na Chama sio kipaji, bali kuna muda tu usili ama ukomavu. Lakini pia Azizi ni midfielder ambaye pia anafunga, anapenda kufunga, ila Clatous Chota Chama ni midfielder anayependa kufanya majukumu yake ya kiungo zaidi, nayo ni kuchezesha na kupika. Tazama assist yake kwa Pacome utagundua utofauti wao. Clatous ni X factor, alipoingia utulivu ulikuwepo na anaanza kumwona anaelewana vyema na Pacome kiuchezaji. Wamecheza vizuri pamoja na kipindi cha pili. Kwa ufupi sana, Clatous Chota Chama ni daraja kubwa sana. Unaona bana, wengi wakisema wananchi wamerudi kwenye njia ya ushindi kama ilivyo kuwa kawaida yao kwa kipindi cha nyuma hapo, moto ukiendelea kuwaka. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, umekionaje kiwango cha Young Africans kwa dakika 90 mchezo dhidi ya Namungo? Niachia hapo katika upande wa comment.